Afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally ametupia dongo timu ya Yanga kwa kudai kwamba klabu ya Yanga haina hela za kumwongezea mkataba Aziz Ki. Kwenye maelezo yake Ahmed Ally anadai kwamba hela ya kumwongezea mkataba Aziz Ali hamna, ndio mnaanza kupitisha bakuli halafu mnajifanya mnataka kumsajili Kibu. Niliwaambia mtafilisika vibaya mno, hamna fedha ya kumchukua mchezaji wa Simba anayetakiwa kubaki Simba. Kwa kuwa ndoto yenu ni kumiliki mchezaji kutoka Simba, basi nyi kuwe na subira. Baada ya mechi ya mwisho tarehe 28 tutaanza kutangaza tunaachana na nao hapa mtaambulia patupu. Maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ahmed Ally ndivyo alivyoweza kuwatupia dongo Yanga, huku kukiwa na tetesi kwamba Kibu Denis pamoja na Chama wanawindwa na klabu ya Yanga, huku meneja wa Kibu Denis Mastermind akidai kwamba Kibu Denis hajaongeza mkataba wote kunako klabu ya Simba, lakini pia klabu ya Yanga wanamtaka, hivyo hawajafanya uamuzi sahihi ni wafanye lipi, ila kwa sasa wametulia tu, wanasubiria ili ligi ishe ndipo wataweza kufanya uamuzi sahihi kwa upande wao ili waone ni lipi jema kwao na wanaweza kulifanya. Lakini kwa upande wake Ahmed Ally anadai kwamba hawana hela ya kumsajili mchezaji ambaye anatakiwa kubaki kwenye klabu ya Simba kwa kuwa ashawatahadharisha kwamba wanaweza kufilisika vibaya mno kwa mchezaji ambaye Simba inamtaka abaki na wao kutaka kumsajili, wakati hela ya kumsajili Aziz Ki hawana, wanachangishana tu ili aweze kumsajili kwa kuwa hawana hela, hivyo wasitegemee kumsajili mchezaji yote ambaye anatoka kunako klabu ya Simba ambayo klabu ya Simba inataka abaki kuendelea kutumikia na kuihudumia klabu yao. Hivi ndivyo ambavyo Ahmed Ally aliweza kuwatupia dongo wapinzani wake hao Yanga Sport Club.